Mimi naitwa Hamisi Mohamed Abdalla, mwenyekiti wa wazee wa jimbo la Ukonga. Nimefika hapa asubuhi, kufika getini wakatuzuia tusiingie. Nikaeleza kwamba mimi nakwenda kusikiliza kesi, ni haki yangu ya msingi. Wakasema hatujali lolote, hata kama wewe ni ndugu yako lazima uondoke. Nikakaa nje, wakanizuia, wakasema hata hapa nje hatutaki kumuona mtu wote, lazima uondoke. Basi nikatii amri yao, lakini kitu kilichonishangaza ni kwamba wametanda kama majuzi waliokamata watu na kuwapiga, na leo wametanda na mambwa kila sehemu. Sasa mimi nikawauliza, hii ni kwa nini mnafanya hivyo? Wanasema kwamba hii ni haki yetu sisi, usituulize, ni kazi yetu. Basi mimi sikupinga, nikaondoka. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba sheria ya nchi inasema wazi kwamba kila mwananchi anaruhusiwa kwenda mahakamani kusikiliza kesi ya aina yoyote, ili kwanza kujifanya yeye mwenyewe aelewe msimamo wa sheria. Sasa mimi nikashangaa kuona kwamba mapolisi wanatuzuia tusiingie kusikiliza kesi. Lakini hayo yote yanakuja kwa sababu wanaogopa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ni mwanasheria la kwanza, la pili ni mtu asiyeogopa. Sasa kitu hicho kinawatia wasiwasi kwamba anapohutubia mikutano yake ni kama anawaelimisha Watanzania. Na serikali ya nchi yetu haitaki kuelimisha Watanzania. Wanataka watu wote watufanye kama sisi ni wajinga tusielewa kitu. Hilo ndio tatizo lao. Sasa mimi ningeomba hata nchi za jirani au Umoja wa Mataifa uangalie swala hili, na ikiwezekana uwashauri serikali ya Tanzania. Wao kila siku wanadai kwamba tuna demokrasi, lakini hakuna demokrasi yoyote. Hakuna sheria kama nchi yenye demokrasi kuzuia watu kwenda mahakamani kusikiliza kesi. Sheria hiyo haipo kabisa. Kwa hivyo ningeomba hata nchi za jirani wanaposikia malalamiko yetu wajaribu kuingilia na kuishurutisha serikali yetu ibadilishe msimamo wao.